Unamiliki kanisa kama mchungaji, nabii, mtume, utajua wewe ulivyoitwa. Hakikisha unatenga muda mwingi kwa ajili ya neno. Yesu anasema kwenye Mathayo 28:19, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hakuna namna unaweza kuandaa wanafunzi, hakuna namna unaweza kutengeneza wanafunzi bila kuwafundisha. Sasa kanisa la leo limekaa kinyume, ni kanisa ambalo limeshika sana mapokeo ya dini kuliko kufundisha neno la Mungu. Michango inachangishwa mpaka saa 6. Mchungaji meno yamemtoka, anajifanya anafurahia ibada, kumbe anafurahia kapu la hela. Neno la Mungu linahubiriwa dakika 5 limeisha. Sikiliza, kanisa la leo ni kanisa lililoathirika sana, linapita kwenye changamoto kubwa sana kwa namna ya nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazipo kwenye kanisa la leo, nguvu za Mungu hazionekani kwenye kanisa la leo. Ndio maana manabii wa uongo wanatake presi, wanatake advantage, wanachukua nguvu za adui shetani, wanazileta kwenye madhabahu, wanasema huyu ndio Mungu wa fulani. Sikiliza nikwambie, saa hii ni saa ya uamsho. Oh, it's a time for revival, saa ya uamsho. Yesu anarudi, Yesu anakuja. Nguvu zile zile zilizoshuka Yerusalemu pale orofani ndio nguvu hata sasa Bwana anaenda kuzishusha, Bwana anaenda kuzishusha. Biblia yangu inaniambia, oh, Petro alipojawa na hiyo nguvu akahutubu, watu 3,000 wakaokoka instantly. Watu 3,000 waliokoka kwa mara moja baada ya nguvu kushuka kwenye kanisa la kwanza Yerusalemu. Walikuwa watu 120, jumlisha 3,000, 3,120. Anahutubu kwa mara ya pili, wanaingia toba watu 3,000, 5,000, jumlisha 3,000 wanakuwa 3,000, 8,120. Kanisa linaongezeka. Kanisa la leo, mchungaji unayenisikia, umeanza kuchunga una miaka 5 na washirika wanne. Sikiliza nikwambie, ni giza la kiroho liko kwenye hilo kanisa. Hakuna namna unaweza kutafuta viambatanishi vingine kanisa likajaa. Usifikiri vyombo vichache vidogo ulivyo navyo ndio vimepelekea hivyo. Hapana, ni giza la kiroho lililofunika kanisa. Kanisa la Mungu lilianza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume na watu 120 wakiwa orofani, wakaongezeka baada ya Roho Mtakatifu.